Naam, aungurumapo simba mcheza nani? Simba ameshaunguruma na bado anaendelea kuunguruma. Na hapa tunamwongelea mtaalam na mtata Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye sasa manyang'au wanachokiona ni huyu bwana akikamatwa, nafikiri ni kunyongwa tu, anatakiwa anyongwe kwa namna alivyowanyoosha, kwa kazi aliyotumwa kuifanya duniani, na kazi ile imefanikiwa kuufunua ukweli. Siku zote silaha ambayo adui huwa anaitumia ni uongo, lakini mwamba amekuja kuufungua au kuufunua ukweli. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa maswala haya ya siasa za dunia, lakini na siasa za Afrika pia vile vile. Na leo bado tunamwangalia Vladimir Vladimirovich Putin ambaye amehudhuria katika mkutano au alikokuwa amealikwa huko Mongolia, ambako walikuwa wanaadhimisha miaka mingi baada ya vita vile vya Japan na Mongolia. Nakumbuka miaka hiyo, miaka ya zamani, kwa ilikuwa ni kumbukumbu, ambapo sasa taifa la Mongolia ni taifa ambalo ni mwanachama wa ICC. Na ICC ukumbuke wali process arrest warrant ya kumarrest Vladimir Putin kwa kosa la uhamishaji watoto haramu kutoka katika taifa la Ukraine kuwapeleka Urusi, kuwaepusha na vita. Eti hilo ni kosa ambalo ICC wameamua kulisimamia kidete kuwa huyu amewahamisha watoto haramu. Kumbuka Vladimir Putin ni mtakatifu wa vita, alichokuwa anakifanya kwa hawa watoto ni kuwaepusha na madhara na madhira ya vita yanayoweza kutokea vitani, kama pale Gaza. Mnaona yeye Netanyahu ameenda kuua watoto, ameenda kuua wamama, kwake haina shida, hawana shida kabisa. Lakini Vladimir Putin kwa sababu ya operation anayoenda kuifanya hapo Ukraine na kuwachukua watoto milioni 3 kuwapeleka Urusi, kuwaepusha na vita vile vinavyoendelea pale, huyu sasa anatafutwa. Lakini sasa kama nilivyokuambia, aungurumapo simba mcheza ni nani? Kwa hiyo sasa na taarifa hapa ambayo nataka nikupe, kwa sababu Vladimir Putin amezuru huko Mongolia na hakuna wa kumkamata. Sasa ICC inaishutumu nchi ya Mongolia kwa kuto kumkamata Vladimir Vladimirovich Putin. Ni kuwa Putin hajakamatwa na Mongolia wamekataa uhuni wa ICC. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwasili Mongolia kwa ziara rasmi ya kwanza tangu mwaka 2023 katika nchi ambayo imetia saini mkataba wa Roma na kutambua mamlaka ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambayo ilitoa hati ya kukamatwa kwa Putin kwa tuhuma za uhalifu wa kivita wakati wa uvamizi wa Ukraine. Ndege ya Putin ilitua katika mji mkuu wa Mongolia, Ulaanbaatar, siku ya Jumatatu jioni, akikaribishwa na kutembea kwenye zulia jekundu. Kiongozi huyo wa Urusi anazuru Mongolia kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Ukhnaagiin Khurelsukh, ambaye kama shirika la TASS linavyoelezea alitoa pendekezo kama hilo wakati wa mkutano huko Beijing mwishoni mwa mwaka 2023. Muda mfupi baada ya Putin kuwasili Ulaanbaatar, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Ukraine Georgi Tikri alilaani uamuzi wa mamlaka ya Mongolia wa kuto kumkamata rais wa Urusi kwa kibali cha ICC. Mahakama hiyo yenye makao yake makuu nchini The Hague inadai kuwa Putin anahusika na uhamasishaji haramu wa watoto kutoka Ukraine hadi Urusi baada ya kuanzishwa kwa uvamizi. Kumbuka kesi anayoshtakiwa nayo ni uhamishaji haramu wa watoto, watoto kuwaepusha na vita, eti uhamishaji haramu. Ila huyu Netanyahu anayewaua watoto husikiwa akisema kuwa huyu akamatwe. Na mnakumbuka Netanyahu alienda Marekani, hatukusikia ICC wakiomba Marekani ishirikiane nao kumkamata Netanyahu kumleta huku upande wa nini, lakini Netanyahu alikuwa anajitamba pale na ameenda hapo kwenye Congress ya Marekani kuhutubia pale na kuelezea, yani ni vitu vya ajabu ajabu. Kwa anasema kushindwa kwa serikali ya Mongolia kutekeleza hati ya lazima ya ICC ya kukamatwa kwa Putin ni pigo kubwa kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu na mfumo wa kimataifa.
Wa haki za jinai. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine alisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye chaneli yake ya Telegram. Mongolia imemruhusu mhalifu anayetuhumiwa kukwepa haki na hivyo kushiriki uwajibikaji kwa uhalifu wake wa kivita. Tutashirikiana na washirika kuhakikisha kwamba hii inaleta madhara kwa Ulaanbaatar. Ulaanbaatar ni mji mkuu wa Mongolia. Kwa hiyo washaanza hii eti wataka kuispoti Mongolia, waanze kufanya ugaidi wao huko Mongolia, wahuni wakubwa hao. Siku ya Jumatatu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema tena kuwa Moscow haihofii kukamatwa kwa Putin nchini Mongolia chini ya kibali cha ICC. Hakuna tatizo kama hilo na Mongolia, TASS ilimnukuu Peskov akisema. Lakini Umoja wa Ulaya umeikosoa Mongolia kwa kushindwa kutekeleza waranti wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC dhidi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa ziara yake nchini humo. Msemaji wa Umoja wa Ulaya amesema kuna katika taarifa kwamba umoja huo unasikitika kwamba Mongolia, nchi iliyoridhia mkataba wa Roma ulioiasisi mahakama ya ICC, haikutimiza majukumu yake chini ya mkataba wa kutekeleza waranti wa kukamatwa. Wakati haya yakiarifiwa, Umoja wa Mataifa umezikumbusha nchi zilizosaini mkataba wa Roma kwamba lazima ziheshimu mikataba ya kimataifa baada ya Putin kukwepa kukamatwa wakati wa ziara yake nchini Mongolia. Hiyo ndivyo ilivyo huko upande huo. Lakini taarifa nyingine inasema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema uamuzi wa Uingereza kusitisha baadhi ya mauzo ya silaha kwa nchi hiyo ni aibu. Badala ya kusimama na Israeli, demokrasia mwenzetu inayojilinda dhidi ya unyama, uamuzi potofu wa Uingereza utawatia ujasiri Hamas, alisema kwenye mtandao wa kijamii. Maoni yake yanawadia baada ya waziri wa Uingereza John Healey kusisitiza kuwa Uingereza inasalia mshirika mkubwa, akiambia BBC kwamba usalama wa Israeli hautadhoofika kwa kusitishwa kwa leseni 30 kati ya 350 za kuuza bidhaa nje. Mawaziri wanasema silaha hizo zinaweza kutumika Gaza kukiuka sheria za kimataifa, lakini shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International la Uingereza lilisema hatua hizo ni finyu sana sana sana. Na katika taarifa nyingine pia, mamlaka ya Marekani yapanga kushutumu Urusi kwa kutumia vyombo vya habari vya serikali kushawishi uchaguzi wa urais wa 2024. Washaanza kutafutana tayari huko. Nasema idara ya hazina ya Marekani itatangaza msururu wa vikwazo leo na wizara ya mambo ya nje itatangaza hatua mpya dhidi ya Warusi waliohusika katika majaribio ya kushawishi uchaguzi. Vikwazo tayari vimewekwa dhidi ya kundi la vyombo vya habari Russia Today, RIA Novosti, RT, Sputnik na Rapture. Marekani pia inapiga marufuku uhamishaji wa data ya mawasiliano ya simu bila kibali cha Channel 1, Russia 1 na NTV na mashirika mengine. Kwa mashirika ya kijasusi ya Marekani yanaamini kwamba Kremlin inampendelea Trump kuliko Kamala Harris, ikizingatiwa kuwa anashaka zaidi juu ya uungaji mkono wa Marekani kwa Kiev. Idara ya haki za FBI wanachunguza Wamarekani kadhaa wanaotuhumiwa kueneza simulizi za Kremlin. Mamlaka za Marekani pia zinaamini kuwa huduma za kijasusi za Urusi zinatumia RT kueneza taarifa potofu kupitia roboti na mbinu zingine. Maafisa wa Marekani wameanza kuangalia kwa karibu zaidi jinsi Kremlin na ndani yake ilivyo. Kwa uhamasishaji wa mauaji ya halaiki nchini Ukraine, watu wanazidi kujiuliza ni kwa nini wanapelekwa kufa, kwa sababu watu bado wanapelekwa kufa huko, na hii taarifa nafikiri nitakuletea zaidi uweze kuielewa huko baadaye kuwa mambo haya yanakaaje kaaje. Kwa hiyo hiyo ndizo habari nimekuambia hapa kuhusiana na Vladimir Putin, ziara yake ya Mongolia, lakini pia nimekuletea kuhusiana na Netanyahu baada ya Uingereza kusitisha mauzo ya silaha. Baadhi wanasema kuwa hii itawatia moyo, yaani Wayahudi wanaona ni unyama waliofanyiwa, Yani ndicho wanachokiona ni unyama waliofanyiwa. Sasa mpaka unakaa unajiuliza mambo haya yakoje yakoje? Sawa, hata kama ni hivyo, lakini mbona na wao wameenda wameua sana watu huko nini huko Gaza, inakuwaje kuwaje mambo haya? Lakini ukiachilia mbali hilo, pia Marekani pia wanadai kuwa wanaendelea kuiwekea vikwazo Urusi kwa sababu ni imeingilia masuala ya uchaguzi Marekani, kwa sababu wanadai Urusi inampendelea sana Donald Trump. Na mnakumbuka hata wakati wa uchaguzi uliokuwa umemweka Donald Trump madarakani na kumwacha nje Hillary Clinton, kipindi kile wakati Donald Trump ameingia madarakani kabla ya Joe Biden, mtakumbuka vizuri sana kuwa waliilaumu sana Urusi kuwa ndio ilihusika pakubwa sana kufanya Donald Trump aweze kushinda uchaguzi ule, vinginevyo Donald Trump asingeweza kushinda. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo tunakuletea hapa katika chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika ili uweze kuzipata vizuri. Nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.